Kazi inaitwa Utakumbukwa na Mungu, ameimba Simon Kusekwa. Kazi fulani hivi huko mwishoni ni kama alikuwa anahubiri hivi. Mambo mazuri kweli kweli. Tupo live hivi sasa kwenye studio za HC.ILAVE FM on air. Mimi naitwa Marushwa Sangula Chola Charge William. Nipo na Simon Kusekwa saa 2 na dakika 40 kwa saa za Afrika Mashariki. Wacha tuanze kufanya yetu mundani mpaka mida hiyo ambayo tutakuwa tukisign out hivi sasa. Hii ni Entry Session, kambi ambayo kimsingi ni sawa na gereji ya furaha. Mtumishi wa Mungu, karibu sana.
Asante.
Imekuwa ni kitambo kidogo hivi.
Ya kweli. Ni muda sasa
Hatujaonana.
hatujaonana na
Yes, unaweza ukaishi na hiyo kitu ili unipate vizuri. Hapo vipi? Hapo sawa eh?
okay, sawa, ipo sawa.
Tunaingia uweponi sio?
Amina.
Sitaki kukwambia mtumishi sogelea mic, hapana. Nataka mambo yawe vizuri hivi. Of course wakati fulani hivi Mungu anatukumbuka mpaka tunasema, mpaka tunajishangaa, tunasema hivi kweli Mungu imekuwa surprise sasa.
Mm,
Nataka sasa tuzungumze tena.
naam.
Hivi mtu akikumbukwa na Mungu unaweza ukamtambua wewe kwa kumtazama?
Mm. Ya, ndio.
Inawezekana?
Mtu anapokumbukwa na Mungu kuna dalili, yani kuna ishara zinaonekana kwake.
Okay.
Ya,
Yaani na mabadiliko yanakuwepo tena.
ndio.
Okay. Hapo sasa nimekupata vizuri. Hapo sasa nimekupata vizuri. Kwa mfano kwako wewe, tangu tulivyoachana mpaka leo hii. Mungu amekukumbuka kwa lipi rafiki yangu? Hem niambie.
Ya, Mungu ameendelea kuwa mwaminifu kwenye maisha yangu.
Ndio.
Kutokana na huu wimbo ambao nimeuimba utakumbukwa na Mungu, Mungu ameendelea kunikumbuka kwa vitu vingi.
Vitu vingi.
Pamoja na kwamba tupo tuna maisha ni mapambano ya, lakini kawaida Mungu amenikumbuka.
Tunakomaa.
Kuna vitu Mungu ameshanikumbuka. Ya.
Mimi mwenyewe naweza nikashuhudia nikasema kweli Mungu amenikumbuka, kwa sababu kuna vitu hivi unavipitia wakati fulani mpaka unasema sasa Mungu hem jaribu usimame na mimi kwenye hii changamoto. Sasa tufanye jambo moja. Time naona imekwenda hivi.
Mm, mm,
Hii kazi jamani, ndugu yangu, ulisha kuniambia wapi ulitoa idea?
mm.
Ninakumbuka na sijasahau.
Sawa.
Ulishawahi kuniambia na mara ya mwisho nikasema umenipa homework ndugu yangu. Ulimzungumzia Nuhu ndugu yangu.
Ya, nimemwimba Nuhu kwenye chorus ya mwisho.
Nuhu. Ndio.
Ya.
Umemwimba Nuhu. Nuhu alikuwa ni mtumishi wa Mungu, alafu ni kama mwanzo walikuwa wanamdhihaki hivi kwa alichokuwa akikifanya.
Mm.
Siku hizi kuna watumishi wa namna hiyo.
Ya kweli kwa sababu Injili ni ile ile ambayo ilikuwa anaihubiri Nuhu na kipindi hichi.
Ndio.
Kwa hiyo bado pia kuna watu wanadhihaki sana, wanadharau watumishi wa Mungu, wanadharau neno la Mungu.
Yes.
Watumishi wengi wanaonekana kama wana shida sana wanapokuwa wanahubiri, kwa sababu watu hawajui kila ambacho wanakihubiri.
Ni kama hawaamini utume ambao watumishi hao wanakuwa wameubeba.
Ya hawaamini na bado wako kwenye mpaka waangaziwe na Mungu, ya ndo wanaweza
Okay. Kwa hiyo mpaka dunia ya leo kuna watu bado wanapitia madhira ya Nuhu. Yani mtu anafanya kazi ya Mungu lakini bado kuna namna anaonekana kama hapewi sikio ambalo inabidi mtumishi wa Mungu apewe.
ya kweli.
Okay, sawa. Sasa tuzungumzie maisha kidogo ya Nuhu ndugu yangu.
Mm. Mhm.
Alikumbukwa na Mungu ndio, na mimi sikatai katika kizazi chake bwana.
Mm.
Ilikuwa ni noma na nusu. Kuna wale wanaye watatu wale, kuna wale wanaye watatu.
Mm.
Nataka sasa tuzungumzie malezi. Unajua kuna watumishi wa Mungu ambao nao pia wana watoto, lakini pia ukisoma Biblia vizuri ni kama vile mtoto mmoja wa Nuhu ni kama vile neema za Mungu kwa baba yake zilikuwa zinambeba.
Mm. Mm. Mm.
Dunia tunayoishi sasa hivi, unadhani neema za baba zinaweza zikambeba mtoto mbele za Mungu? Yaani kwa mfano mimi na baba yangu labda tuassume ni mchungaji, nikawa ni mtenda ovyo, alafu bado Mungu akawa anaendelea kunivumilia tu hivi, ninaendelea kupata baraka kupitia mgongo wa baba yangu.
Mm. Hiyo mtoto anapokuwa analelewa na mzazi asema anapokea tu kitu fulani ambacho ni malezi ya baba akiyafata, lakini kwa Mungu Mungu anakuwa na makusudi yake.
Okay.
Hata kama mtoto amelelewa vibaya nyumbani, kama Mungu anataka ambadilishe yule mtoto, Mungu ataingilia kati kumbadilisha yule mtoto.
Mm. Yes. Mhm.
Lakini hata kama amelelewa maadili mazuri nyumbani, lakini kama ana moyo mzito, moyo mgumu wa kutokuamini, anaweza akaharibikiwa asipoingilia kati Mungu.
Ndio. Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo Mungu ndiye anaweza akaruhusu yote yatokee.
Ya Mungu ndiye anaruhusu kila kitu kitoke, kwa sababu yeye ndiye anaweka moyo wa nyama kwa moyo wa mtu, lakini pia bado anaweka moyo mgumu.
Okay, sawa. Basi tuweke kituo hapo, tutoke kwa Nuhu sasa, tuingie kwenye maisha ya kawaida tu hivi. Nikuulize swali la changamoto mtumishi. Hivi shati lako lina vishikizo vingapi hapo? Au mpaka uanze kuhesabu?
Shati yangu ina vishikizo 12
10 na vya kwenye mikono eh?
ya jumla kwenye mikono, kwa sababu ni ndefu alafu nimeichomekea, kwa hiyo
Sawa, niko na mtumishi wa Mungu. Wewe ni mchungaji lakini.
ya ndio namshukuru Mungu natumika kwa nafasi hiyo ya kuchunga kanisa la Mungu.
Okay, sawa. Acha kwenye kuchomekea kwenye shati, tuingie kwenye huduma sasa. Sasa watumishi wa Mungu wakati fulani hivi kanisani kuna vitu ambavyo huwa vinawakera hivi. Kukataa ukweli siku zote haijawahi kuwa dawa ya ukweli au dawa ya kutibu huo ukweli. Nataka tuzungumze kama mtumishi wa Mungu hivi. Unadhani siku hizi waumini wamekuwa na kasumba ipi ambao kimsingi inabidi watumishi wa Mungu watie nguvu katika kulihubiri hilo jambo? Yaani kasumba ipi unaiona kabisa okay, yani sio kanisa la fulani, sio kwa fulani, hawa watu wako hivyo.
Ambacho nakiona kwenye kanisa la Kristo ni ule hasa kujisahau.
Mm. Mm. Kwa namna ipi?
Namaanisha kwamba wamejisahau, wanaona kana kwamba maisha yani dunia haina mwisho.
Mm. Dunia haina mwisho mbwa.
Kwa hiyo wamejisahau, saa ingine wanatenda pasipo kufata neno la Mungu, kwa kujisahau sana wanafanya.
Ah. Okay.
Kwa hiyo inabidi tu kusimama kuwakumbusha, kwa sababu hata Biblia inasema kwenye nyaraka za Paulo, Biblia inasema aliandikiwa Timotheo awakumbushe ya watu.
Mm. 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 Watu.
Kwa hiyo
Okay. Kule kujisahau kule.
kule kujisahau, hata hasa mara nyingi mtu anapokaa madhabahuni anaweza akajisahau kwa muda mrefu.
Mm. Kwa muda mrefu. Okay. Kwamba kuna ile kuchukulia kawaida kawaida tu hivi kama wana wa Eli.
Ya kuchukulia kawaida mambo ya kama wana wa Eli hivi.
Ile Eli alizingua eh?
Ya Eli alikuwa ni mtumishi wa Mungu, lakini hakufanya vizuri kwa upande wa malezi ya watoto wake.
Ah, wa malezi. Okay, sawa. Mimi nikushukuru. Leo bwana nataka tubadilishane mawazo hivi.
Ndiyo mtumishi.
Tubadilishane mawazo hivi. Hivi kwanza vipi umeshaingia studio kwa kazi nyingine?
Ndiyo
Inatoka lini?
tumeshamaliza kuiandaa audio.
Ndio?
Kwa hiyo tupo kwenye hatua za hatua za kutafuta location ya kufanya shooting.
Ya kufanya shooting. Hiyo ni kazi nyingine sasa.
Hiyo ni kazi mpya.
Tunaipata lini rafiki yangu?
Kwa sasa sitaahidi, lakini waendelee tu kukaa karibu nami kwenye akaunti yangu YouTube, muda wote naweza ikatoka kabla ya mwaka huu haujaisha.
Mm. Mm. Ndio. Okay. Kwa hiyo mwaka huu umetuandalia kazi moja tu. Tutashiba kweli? Unadhani tutashiba yani? Wewe unadhani tutashiba mtumishi?
Ya kwa sababu si kuna mfumo ambao niko naenda nao katika kuachia vikazi.
Okay. Kwa hiyo una kautaratibu kako.
Ya kwa hiyo ambako nimekaa kwa mwaka nitakuwa naachia video 2.
Mhm. Nani muumini wa protocol?
Ya, unajua siku zote kujiwekea utaratibu ni vizuri zaidi, kwa sababu Mungu mwenyewe ni Mungu wa utaratibu.
Eh? Ndio. Okay. Okay.
Ya.
So nataka kutuambia kwamba wewe hizo video mbili na kazi mbili kwa mwaka ni kama mimi naona hazitoshi hivi. Yaani kwa mtumishi wa Mungu kama wewe kazi mbili ndugu yangu. Yaani ni sawa na wewe unasema unaweka mpango kwamba kila mwaka wataokolewa watu hawa. Sasa mbinguni si watenda watu 10 rafiki yangu.
Ni kweli mimi nimeona
Zingatia mic ndio
ni kweli mimi nimeona tu niliona tu niweke utaratibu mfumo huo, kwa sababu pia unapofanya jambo unalifanya kwa mpango.
mfumo huo. Mm.
Ya, unafanya kwa mpango huku unatarajia matokeo.
Okay. Mazuri.
Matokeo yanaweza yakawa mazuri kutokana na vile watu ambao wanapokea kazi.
Mm.
Kuna watu wanapokea kazi kwa Kwa kiwango kikubwa, kuna watu wanapokea kazi kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo kila mmoja namna vile Mungu atakavyomhudumia.
Sawa, tuweke kituo hapo kwenye matokeo. Tukirudi tunaanza na hiyo kitu. Mimi naitwa William Arusha, niko na Simon Kusekwa, mwimbaji wa nyimbo za Injili, niko naye humu ndani mpaka majira ya saa 3.
Amina.
Leo ananipa escort tu hivi.